Ladies and gentlemen, ni wasana wakati mzuri kabisa ambao Unitalent inakujia kwenye luninga yako. Kwa sasa kutana na makala za vijana waliofanikiwa kuingia fainali, maisha yao, wapendwa wao na safari yao ya sanaa kiujumla. Stay tuned, more are coming. Meet this beautiful lady, Cleopatra Kanyamala kutoka Ardhi University.
Kwa majina naitwa Cleopatra Titus Kanyamala, ni mzaliwa wa Dodoma, nasoma Ardhi University course ya Community Development na ni mshiriki wa Unitalent finalist ambaye nimefanikiwa kuingia kwenye finals. Yeah.
Machozi yangu yote yamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda.
Originally mimi mziki nimeanza kufanya toka primary, kuimba actually, yani nilitoka nilipokuwa mdogo kwenye school choir. School choir, na siku tulikuwa tu tunafanya mazoezi ya kwaya, yani nikajikuta naimba sauti ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo na wenzangu, na by then tulikuwa tunasimamiwa na masista. Kwa sister akawa amegundua, akaniambia, jamani, naimba vizuri, njoo hii sauti wafundishe na wachache wengine ili tuweze kutengeneza sauti tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo, from there on nikawa nimegundua kwa nina kipaji tofauti na wenzangu, and from there primary, secondary, nini A level, kote nilikuwa naimba kwenye kwaya za shule na opportunities zozote labda talent shows nilikuwa nafanya.
Kama we unaenda, we unaenda, we unaenda.
Mimi na kakaangu mkubwa anayenifuatia ambaye yeye ni mwanamuziki, maana yeye amechukua zaidi hii nani tasnia yupo more serious about it. Kwa hiyo alienda mashindano mengine, alifika hatua fulani ila kuendelea mbele sana. Siku zote alikuwa ananiambia nijaribu kufanya kitu, yani watu wanione na mimi, ila mimi ni mtu ambaye nilikuwa na aibu sana sana sana. Siku tu nipo nyumbani, ilikuwa ni kipindi cha likizo, nikawa nimeona tangazo kwenye hizi WhatsApp groups na nini, nikawa nimeacha tu nikasema sitofanya. Ila siku mbili tatu hivi nikamwambia my brother, nikamwambia ni sijui nijaribu, sijui nitaweza. Akaniambia fanya, jaribu, usiogope. Basi ni kweli nikajaribu the first audition, nilipokuja nikafanikiwa mpaka hapa nilipofika sasa hivi.
Furaha yangu mimi kulia, mpaka nahisi duniani kama naonewa, kama single lady nimebakia, yule nilompenda kachukuliwa. Lonely, lonely nimebakia, nusu ya moyo wangu imetolewa.
Kiukweli watu wana expect vitu vikubwa, kwa hiyo inanipa stress ndio, lakini unajua hata kama usipofika katika sehemu ile, muhimu ni watu waone zaidi unafanya nini, waone kwamba umefanya vizuri. Unajua usifike sehemu watu wakawa kama wamehuzunika au wamesikitika na ambacho umekifanya. Muhimu mimi ninachojaribu kufanya kwa ajili ya chuo changu, familia na marafiki, ni waone kwamba nimefanya kitu ambacho wao wamependa na watu wengi wamependa na mimi pia ndio nimekipenda. Kwa hiyo that's my main goal.
Naitwa Tito John Alexander Kanyamala. Mimi ni baba yake na Cleopatra Nancy Kanyamala. Yeye ni mtoto wangu wa kike, the only daughter in fact, ya ambaye kwa sasa ndio huyo anashiriki katika hiyo talent show.
Nakupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio.
Cleopatra amezaliwa tarehe 10 mwezi wa pili 1998. Ni mtoto mchangamfu toka mdogo, na hii masuala ya music nadhani ni kitu ambacho kama ni urithi, kwa sababu bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Mama Helen Kanyamala alikuwa mwimbaji na mtunzi wa nyimbo za kanisani mzuri sana sana sana, na in fact hii ilikuwa ni passion yake. Kwa hiyo nadhani amekwenda katika mlengo huo. Hata mimi baba yake vile vile ni mwanamuziki of sorts, napiga piga gita, naimba wakati mwingine kama leisure. Baba yake mkubwa ni mzuri zaidi, na baba yake mwingine mkubwa ambaye ni marehemu, yeye alishapitia mpaka kupiga kwenye bendi, kama mlishasikia bendi inaitwa Afro 70, alikuwa ni mmojawapo ya wana bendi hiyo. Kwa hiyo ni nadhani amefuata katika mkondo huo, ila namuona mwenzetu kama amekuwa kidogo mzuri zaidi katika fani hiyo.
Mimi support yangu kubwa kwa huko nilipo, maana mimi nyumbani ni Dodoma. Support yangu kubwa kwa huko nilipo ni marafiki zangu ambao wapo karibu na wanafamilia ambao wapo huku Dar es Salaam, ila pia nyumbani mama na kaka zangu pia wananisupport na wananitia moyo kila siku nizidi kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Beatrice Kelvin Samuel, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu Ardhi, lakini pia ni waziri wa michezo ARUSO. Nasomea Property and Facilities Management, niko mwaka wa 3.
Mazoea uwe wangu wa milele, kwako na mazoea uwe wangu wa milele, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika.
Kama Wizara ya Michezo kutoka Chuo Kikuu Ardhi tumejiandaa vyema kwa sababu mwaka jana tulikuwa na mshiriki akafika fainali akawa mshindi wa 3, tukaondoka na milioni 1, lakini this time guys, just get ready. Tuna mshiriki anaitwa Cleopatra. She's a woman, she's determined. I say hiyo milioni 10 inarudi hapa. Yaani pambaneni mpambanavyo, inarudi hapa milioni 10.
Naki Nairobi, ponisanga za dunia, naki Nairobi, nangozonga
Mambo vipi? Naitwa Singo Yoram, ni rafiki yake Cleopatra Kanyamala, mshiriki wa Unitalent Season 2. Cleopatra nimeanza kufahamiana naye kuanzia mwaka 2016 ambako tulisoma wote A level. Yeye kiujumla, kwanza tunafika kwanza ile wiki ya kwanza kwanza tunajuana, ni mtu ambaye alikuwa yani anapenda hata anakaa balcony ataimba, yani alikuwa anapenda kuimba imba sana, na kwa sababu ni kitu ambacho anakipenda, it is easily noticeable to people. Alikuwa anachaguliwa kufundisha watu kuimba, especially kwenye class choirs, we had choir shule, na pia alijoin group ya talent ilikuwa inaitwa Talanta Tano, na alikuwa anapenda sana kuimba. Mazoezi yuko on time anaenda, na mwalimu wao alikuwa anaongoza kwenye the group, alimpenda sana kwa sababu ya sauti yake nzuri.
nayoki zambe motindo na pasi banyokolio yaka pembeni nazalise wayo ya motema topasipo mwana tomesina nangayo dunia.
Hebu tell us girl, ulijua kweli kama ungeingia kwenye finals?
Yaani kama kawaida uoga lazima uwepo. Nilifanya performance yangu sio kwa viwango ambavyo mimi binafsi niliona kama ni vikubwa au vizuri. Na ilipofika ule muda sasa wa kutoka, na maana pale mimi nilibaki mimi na mwenzangu mmoja. Kiuhalisia na kiukweli nilikuwa sijadhani kama nitafanikiwa kuingia kwenye finali. Nilikuwa najua kwamba mwenzangu ndo ataenda mbele, ila niliingia. Yeah. Ila kiuhalisia nilikuwa ni sikuhisi wala sikudhani kama nitaingia kwenye finali.
Unfortunately or fortunately, ni mashindano. You can only have one who's going to go to the final or another who's going to be kwenye danger zone or another who just gets to leave. So I'll proceed by saying anaoingia kwenye final. Na anayeingia kwenye final nikimtaja ina maana automatically atakaye baki anaingia kwenye danger zone. So aliyofanikiwa kuingia kwenye final ni Cleopatra.
Makofi kwa Cleopatra.
Cleopatra, so far she's perfect. Sio perfection ile kwamba exactly 100%, lakini she's good to go. Kwa hiyo kitu cha kuongeza zaidi ni discipline yake. I think kokote unakotaka kwenda mbali, discipline ndio itakufikisha mbali zaidi. So discipline yake, kuendelea kuweka umakini kwa kitu ambacho anakipenda, I think iko ndio kitu pekee ambacho anaweza akakiongeza katika career yake, kwenye talent yake ya kuimba. She's good.
Cha kwanza nakupeni pongezi kwa sababu najua sisi wazee vitu hivyo waga havipo kwenye kichwani mwangu. Hata ndio maana nilipomsikia mwanangu amechaguliwa kidogo nilikuwa puzzled. Kwa hiyo mimi nakupeni kwanza pongezi kwa najua ubunifu ndio kitu kikubwa katika maisha ya binadamu. Unapokuwa na akili iko dormant, unakuwa kama vile wewe haupo katika dunia hii ya maendeleo. Kwa hiyo ubunifu mliokuwa nao wa kugundua talents za watu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tumeona hata huko Ulaya wengi waliopita katika hizi talents baadaye wanakuja kuwa wanamuziki wakubwa, wanakuja kufanikiwa. Kwa hiyo mnachokifanya kwa kweli nakupongezeni, ni kitu kikubwa sana. Endeleeni kuzidi kugundua vipaji zaidi, nendeni hata vijijini, hata wapi mtawapata. Hata kwenye misikiti, kwenye makanisa kuna watu wanajua kugani Qurani, wengine wanajua kuimba sana kwaya, basi mtawapata kwa hiyo.
Ningependa kuwakaribisha mashabiki zangu, marafiki, familia katika venue ya Next Door Arena. Itakuwa ndo siku ya fainali, fainali yenyewe yenyewe pale wote tutachuana. Kwa hiyo nawakaribisha sana mje kuniona, nitakuwa nimeandaa mambo makubwa. Nawakaribisha sana.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofika, ni kweli kabisa wewe Mungu ni Baba.
Mateso, kunyanyaswa, moyo kuumizwa, sikunyimwa chakula ila uhuru niliukosa.
Mateso, kunyanyaswa, moyo kuumizwa, sikunyimwa chakula ila uhuru niliukosa.
Mbele ya macho yangu mama yangu akanyanyaswa, sasa angefanya nini na hakuwa na pesa?
Tigan Tozi kutoka NIT.
Machozi aliyomwaga kila mimi nikikumbuka na nifanya niwachukie watoto mdogo wake mama.
Yo, mimi naitwa Martin Gondwe aka Tigan Toz, nawakilisha maandishi matatu NIT. Nasoma masomo ya masoko na mahusiano ya umma, yani marketing and public relation. Ni mshiriki wa mashindano ya Unitalent na nimefanikiwa kuingia katika fainali.
Soma sana mwanangu, nakuaminia sana, usijali wanachosema, pia kusingiziwa ni kawaida. Wewe ni mtoto wa kiume, pambana mama kwenye maisha. Mheshimu sana mama, yeye ndo amekutoa, amekuweka tumboni miezi 9. Mama ndo kila kitu, mama ndo kila kitu.
Bwana, mimi safari yangu ya muziki ya kuanza kurap mpaka nimefikia kuanza kurap, nimeanza zamani kipindi ni mdogo. Lakini rap nilikuwa sifanyi sana, ila nilikuwa nafanya dance. Nilianza kama dance ikiwa rap na rap ndani, nikikutana na beat na rap hivyo hivyo mdogo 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 mdogo, kwa sababu nyumbani walikuwa wananikataza, wanaamini kwamba nikiendelea na muziki, nikiendelea kufanya muziki naweza nikafeli shule. Ila muziki kama muziki serious nimeuanza 2018 wakati ndo nakuja chuo, ndo nimeanza serious. Nilipofika huku chuo, kwa sababu nilikuwa nina uhuru wa kufanya kile ninachokitaka, na pia ikiwa wazazi wangu tayari, maana baba yangu alikuwa tayari 2018 ndo alikuwa ametoka amefariki, yani bahati mbaya. Kwa hiyo nikawa sina support, nikaangalia nikaona kwamba muziki sasa hivi ndo umebaki support ambayo inaweza ikanisukuma mimi Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba muziki ndio kipaji cha kwanza ambacho Mungu amenipatia mimi. Kwa hiyo nikaanza sasa kufanya muziki serious 2018 nikiwa nipo hapa Dar es Salaam, ndo moja kati ya mashindano ambao nikaingia kuanza kushiriki ni Unitalent. Nimepambana, nimepambana, lengo langu ni kujua mimi nachukuliwaje, kwa sababu majaji ni watu ambao wanajua muziki. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka pale msimu wa kwanza nilikuwa nataka nijue mimi ni mtu wa aina gani, nafiti katika level gani. Pale mwisho wa siku, japo sikufanikiwa kufika mpaka fainali, nilifika nusu fainali, lakini nikawa nimepata kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Msimu huu wa pili ulivyokuja tena, nimeingia tena na mpaka sasa hivi Mungu amenijalia nimeingia mpaka fainali.
Naomba mkono mmoja juu kwa mama hapa. Pamoja sana. Tunaenda hivi. Safi. Hapo. Mama, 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 mama. Twende.
Mimi nadhani utofauti wa Tigantozi wa msimu wa kwanza na utofauti wa Tigantozi wa msimu wa pili. Tigantozi msimu wa kwanza alikuwa ndio anaanza. Huyu wa msimu wa pili anaendeleza sehemu aliyokuwa anaanza. Ina maana yule wa kwanza kama ni ubunifu alikuwa nao mdogo, ila huyu wa pili alikuwa na ubunifu mkubwa. Na pia baada ya kumaliza ule msimu wa kwanza sikubahatika kuingia katika fainali, niliishia nusu fainali. Kuna vitu nilijifunza zaidi kutokana na watu wasanii mbalimbali, nilikaa nikaangalia, na ndio maana nikatamani tena kurudi katika msimu wa pili ili nione nitachukuliwaje kwa yale mabadiliko ambayo nilionayo. Nashukuru Mungu imenisaidia mpaka nimebahatika kufika katika fainali.
Habari, naitwa Isaac Felix, ni waziri wa habari, ubunifu na mahusiano ya jamii NIT, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Pia ni mwanafunzi bachelor degree in information technology mwaka wa tatu. Tigan Tozi au Martin Gondwe, mwanafunzi wa marketing chuoni kwetu, naweza kumwongelea katika namna mbili. Namna ya kwanza kama mwanafunzi na pia kama mpambanaji ninayemfahamu binafsi. Kama mwanafunzi naweza nika testify kwamba ni mwanafunzi ambaye hajakuwa na skendo ya kinidhamu, ni mwanafunzi mwenye nidhamu iliyotukuka, lakini pia ni mwanafunzi ambaye anaionyesha support, anaonyesha support chuoni kwake kwa namna mbalimbali pale anapohitajika. Lakini pia kama mpambanaji wa kimuziki, ni kijana ambaye kila mwanafunzi anamfahamu na anafahamu kipaji chake jinsi anavyokilea kuanzia alipofika mpaka dakika hii. Mimi binafsi naweza kuwa shahidi kwamba tokea anaingia kwenye usahili wa Unitalent, Tigan Tozi tulimtabiria mema kwamba atafika mbali kwa sababu ni kipaji kinachojiuza. Na mpaka dakika hii ni furaha iliyoje kwa wanafunzi wote wa eneo hili kwamba yupo fainali, na bado tunaamini kwamba ushindi huo wa milioni 10 utarudi chuoni hapa hapa NIT.
Aha. Nataka niongee na mtoto mzuri. Blessing. Nipe amoni fulani bali.
Oh, yeah.
Asante.
Oh.
Ndio. Labda nifumbe macho nisikuone tena, mapenzi dole mwisho, naso chanda chema, natokwa na majasho, joto mwili mzima, naugulia mateso yako wapi ulojasema.
Da, bwana, mimi changamoto kubwa ambayo nimeipata katika mashindano haya, kuna siku ambayo ilikuwa natakiwa ni perform, nahitajika jukwani, lakini afya yangu ilikuwa haiko vizuri, maana natoka nyumbani nilikuwa najisikia vibaya. Nilipofika pale kwenye mashindano nikazidiwa, nikashindwa kuperform, ikabidi sasa badala ya kuperform nipelekwe hospitali. Yaani hiyo ni changamoto ambayo ilinikuta, lakini kwa mimi kama mimi, kitu ninachokiamini, huwa naamini kila kitu Mungu huwa anafanyaje, anakipanga. Yaani Mungu yeye anapanga kitu. Kwa hiyo niliamini kabisa, yani kwa hali ile kunikuta pale mpaka nikashindwa kuperform, ni Mungu yeye ana makusudio yake kwangu mimi. Nashukuru pia kwa uongozi wa Unitalent wote. Siku ile waliniona kwamba hali yangu kweli sio nzuri na wakaridhia kwamba nipelekwe hospitali na nikapangiwa kuja kuperform siku nyingine, na hicho ni kitu ambacho mimi Nilifurahi na nilipenda na kikanipa amani ndani ya moyo wangu. Nashukuru sana kwa hilo.
Nakukumbuka because you have such a big voice for such a puny person. Yeah, are you feeling better today?
I'm good.
Kwikwi zimeisha?
Zimeisha.
You're good?
I'm good.
It shows you're good.
Yeah.
And I'm happy to see you.
Thank you, madam.
Amazing.
Thank you.
E bwana, katika performance zote zangu, performance mbaya kwangu ni ile performance ambayo nilimix na dance. Da, yani sikutegemea yani kabisa. Kwa sababu gani? Mimi nilijiona kwamba pia nina kipaji cha kudance na sijawahi kuonyesha pale katika mashindano. Na hisi arrangement yangu mimi na madansa ilizidi, yani pale ilitakiwa mimi nionyeshe kitu kidogo, yani niimbe, kwa sababu mimi najulikana kama rapper, ni rap na kama ni kudance ni dance kidogo tu, au kama ni rap huku na dance, lakini mimi nikakosea yani jinsi ya kuarrange, mwisho wa siku nikaharibu yani ule uzuri, yani mtu umefanya kitu kizuri mwishoni unakuja kuharibu. Yani hiyo ndo performance mbaya ambayo ni sitamanigi hata kuikumbuka yani iliniumiza sana kichwa changu, yani nikaona da, nimefanya kitu gani? Yani siku nzima nimeshinda nimeshiba, yani hata njaa sisikii, najisikia vibaya, yani iliniingiza kwenye danger zone,
Mwingine ambaye anaingia probation ni Tigans. Tigans, you did a nice show, lakini at the end of it umetuchanganya. We expecting you to be a rapper. I've never seen a rapper who is dancing on the stage with the dancers. Never.
ambapo pia ilinipa changamoto kwa sababu leo nimeingia kwenye danger zone, afu danger zone kesho ndo tuna perform. Kwa hiyo inabidi nitoke pamoja na stress nikaandae tena kitu kingine ambacho nita perform niko kwenye danger zone kitakachonifanya mpaka mimi kuingia katika finali. Lakini nashukuru Mungu alinitengeneza, ni kipaji changu, naamini Mungu amenipa kukosea, nika arrange nikapata kitu kizuri, nimeenda nimefanya kwenye danger zone na nimeingia kwenye finali. Nashukuru.
So, without wasting any more time, anaofuata atakayeingia finals. Tigans.
Tigans. Hongera sana.
Washiriki niliobahatika kuingia nao katika finali wote ni wakali. Pia nafurahi kuingia kwenye finali na rapper mwenzangu ambaye ni Kevin Sauka. Mimi kama mimi kiukweli huwa naheshimu kile kitu alichonacho mtu na ninaamini kitu nilichonacho mimi. Sijawahi kumuogopa mtu. Huwa siogopi mtu, siogopi kipaji mtu, yani naheshimu kile kitu alichonacho mtu na ninaamini kitu nilichonacho mimi. Kwa hiyo nina imani na kipaji changu, nina imani na uwezo wangu, nina imani na nguvu ambayo Mungu amenipa, nina imani na kila kitu. Sina uoga kwa mtu yoyote, simuogopi mtu yoyote. Naamini Mungu atanisimamia, ila ninaheshimu vitu vyote walivyonavyo washiriki wenzangu na ninaamini kitu nilichonacho mimi.
Naitwa Abdul Moshi, ni CR wa Tigan Tours kutoka hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Sisi kama wanafunzi wake Tigan, kwanza tunamwaminia ameingia kwenye fainali na tunaamini kwamba atafanya the best. Na tunaamini kabisa yani hii milioni 10 ni inatoka chuo, I mean itakwenda Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kumsupport na kila kitu. Hala.
Tigan, hebu tupe siri kidogo. Ikitokea umeshinda milioni 10, una mpango gani?
Mungu akinijalia nikawa mshindi wa shilingi milioni 10, kitu cha kwanza kabisa ambacho nitakifanya ni kujenga kaburi la mama yangu, kwa sababu nimeshawakataza watu wote. Mama yangu alifariki mimi ni mdogo, ila niliwakataza watu wote kwamba lile kaburi wasilijenge, nitalijenga mimi siku nikipata hela. Kwa hiyo nikipata hizo hela, kitu cha kwanza ni kwenda kujenga nyumba ya mama yangu, yani nitahakikisha nimeijenga. Baada ya hapo nafanya mipango kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu sina baba, sina mama. Maisha yangu naendesha mimi kama mimi. Kwa hiyo nikishinda, cha kwanza kabisa nikikamilisha nyumba ya mama yangu ambayo ndo kaburi la mama yangu, kinachofuata ni kujiimarisha mimi ili niendelee kupambana na maisha, niendelee kupambana kutimiza ndoto zangu katika muziki wa rap Tanzania.
UnitalentShow.
Mfahamu Tasiana Thomas kutoka chuo cha takwimu.
Kwa majina naitwa Tasiana Thomas, ni mwanafunzi wa chuo cha takwimu, lakini pia ni mshiriki wa UnitalentShow Season 2. Ni moja kati ya washiriki ambao tulibahatika kuingia katika fainali, namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah. Kwanza mimi kwa chuoni kwetu mimi ni naibu waziri wa michezo, and tulipigiwa simu viongozi wa vyuoni tukaambiwa kwamba kuna issue ya Unitalent itakuwa inaendelea, tukaenda tukapewa maelezo kidogo, and I was interested in it kwa sababu nilichukulia kama platform, yani nilichukulia like itakuwa ni platform nzuri ya exposure yangu mimi mwenyewe, and nikaamua nishiriki hivyo. Pia nilikuwa ni mfuatiliaji wa season ya kwanza kwa sababu kuna baadhi ya marafiki ambao pia walikuwa washiriki. Sikuweza kufanikiwa kushiriki season ya kwanza, so niliona season ya pili itakuwa ni nafasi yangu. Yeah. Mpaka naingia kwenye shindano kushiriki, tegemeo langu kubwa ilikuwa ni exposure. Yani hiyo ilikuwa my first target, exposure, kwa sababu siku aim kwamba nipate pesa. Hapana, aim yangu ilikuwa ni exposure and ndicho nilichokikuta. Actually yes, kwa sababu yeah, nimekuwa exposed hivyo.
Katika mashindano haya ya Unitalent Season 2 hapa chuoni kwetu tumepata mwakilishi mmoja ambaye anaitwa Tasiana Thomas. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, lakini pia katika serikali yangu ya wanafunzi yeye ni naibu waziri wa michezo. Yeah. Ni binti ambaye ni yuko hodari katika utendaji kazi kwa jinsi ninavyomfahamu toka nimemchagua katika nafasi hiyo ya naibu waziri wa michezo, amekuwa akitekeleza majukumu yake licha ya kuwa na shughuli mbalimbali za kipaji chake ambacho anacho cha uimbaji. Amekuwa pia akijitahidi katika shughuli mbalimbali ambazo tunashirikiana katika masuala ya uongozi. Sapoti kubwa ambayo tunakuwa tukimpatia mwanafunzi mwenzetu Tasiana Thomas na ambayo tutaendelea kumpatia kama chuo na serikali ya wanafunzi ni kuhudhuria kwa wingi katika event ambazo anakuwa na perform na kumshangilia. Unajua, unapomshangilia mtu anakuwa anapata ule moyo wa kuendelea kufanya vizuri na kuona kumbe kuna watu nyuma yake ambao wanamsupport katika jambo lake ambalo analo.
Kiukweli Tasiana amekuwa ni kama ni nguzo ya kuinua vipaji vya chuo chetu cha takwimu. Amekuwa ni mstari wa mbele na kigezo cha wanafunzi wengine kujifunza ni namna gani ambao mwanafunzi anaweza kufikia ndoto zake kwa upande wa vipaji vya michezo. Tasiana amekuwa ni ngao kama kioo cha wanafunzi wengine kufikia sehemu fulani. Tukizungumzia katika tasnia yake ya uimbaji, anajitahidi sana sana, na ni mwanafunzi ambaye anapenda kipaji chake. Na kwa hiyo kama sisi serikali ya wanafunzi tunajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuinua vipaji vya watu mbalimbali wawe mfano wa kuigwa kama Tasiana, ili waweze kufikia sehemu katika ndoto zao kwa kupitia vipaji vyao vya uimbaji, vipaji mbalimbali. Ni hayo.
Yeah. Now sasa hivi ndio naamini kwamba host wetu Gervas amesema kwamba once you step there you are going to be a star. This is the definition of a star. Makofi tafadhali. Tena nilitaka kumu underestimate jinsi alivyokuja, but you have very powerful voice.
Tasiana.
Mimi naitwa Hidaya Mgisha Mshongi, ni mzazi wa Tasiana.
Kabila langu mimi ni nazaliwa mkoa wa Kagera, lakini ni Mnyambo, natokea wilaya ya Karagwe, ambako Karagwe kuna kabila la Wanyambo. Tuko mchanganyiko kidogo wa Waganda na Wanyarwanda. Nafanya kazi, ni mtumishi wa serikali, professional ni afisa maendeleo ya jamii, nafanya kazi manispaa ya Ilala. Tasiana ni mtoto wangu wa mwisho. Tasiana kwanza kabisa alianza shule akiwa mtoto mdogo sana, na wakati ana miaka 5 ndo aliingia standard 1. Na katika kipindi hicho alikuwa anapenda sana kuimba. Yaani wakati yuko mdogo alikuwa anapenda sana kuimba. Nakumbuka kuna wakati ilikuwepo graduation moja ya ndugu yetu, tukawa tumekaribishwa kwenye ukumbi fulani hivi pale Kamene Sekondari. Basi akawa yeye ameenda, wakamuita mbele akaimba tena wimbo wa Kizungu, lakini sisi si binafsi hata babake hakujua kama kweli anaweza akaimba. Akawa ameimba. Basi sisi tukachukulia, yani hakuna mtu aliyeona kama labda ni mwimbaji, ila tukabaki tu tuna wasiwasi, huyu mtoto amewezaje kuimba huyo wimbo wa Kizungu? Sema tu wakati anasoma nursery school, akawa anasoma shule ilikuwa ni English medium fulani hivi ya Waganda. Basi alianza kuimba wakati alikuwa na miaka 4. No, alikuwa na miaka 3. Kaimba wimbo mzuri, akapewa pesa, akafanyaje? Sisi hatukujali, yani hakuna mtu aliyefuatilia. Lakini baadaye kutokana na kwamba alikuwa anafanya vizuri darasani, alivyoingia darasa la kwanza alikuwa na miaka 5. Ni baada ya kupewa mitihani, akapewa mtihani ya darasa la kwanza akafaulu, akapewa mtihani ya darasa la pili akafaulu. Basi akawa anaendelea hivyo hivyo, anasoma, anapenda kuimba, na shuleni wakati mwingine anachaguliwa akaimbe.
Okay, Tasiana, hebu tuambie katika performance zako zote ipi ilikuwa kali zaidi?
Performance ya robo finali. Niliperform nyimbo ya Adele, Hello. For real, ile siku sitoisahau. It was the best performance. Yani ni performance ambayo hata mimi mwenyewe nilifeel like yes, I did it.
Naomba Mungu Baba simamie, sema ni unataka penzi jirudie. Hey, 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 from the other side, I'm more for that thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done.
Ushindani ni mkubwa sana, lakini ambacho nakiamini ni jitihada zangu, sala pia. Yeah. Ndizo ambazo zimenisogeza kuingia finali, pamoja na support ya watu ambao wako nyuma yangu.
Jina naitwa Abdulkadir Othman, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Takwimu. Tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tumekuwa wanufaika wakubwa katika hii Unitalent season ya pili, kwa sababu hatukuwahi kushiriki awali. Kwa tuna mshirika sasa hivi ambaye ni Tasiana. Huyu ni mshirika ambaye ni mwimbaji, na ukizungumzia mwimbaji sio mwimbaji tu, ni mwimbaji bora, kwa sababu fani yake yeye na nini kinaeleweka. Na tukimzungumzia Tasiana tutazungumzia kwa muda mrefu, lakini kiufupi kwamba sio kwamba yeye ni mwimbaji tu, lakini pia kinajua support yake kwamba ni naibu waziri wa michezo. Kwa hiyo kutokana na ubora wake katika uimbaji pia tukampa jukumu la kuwa naibu waziri wa michezo. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsupport yeye na sisi sio wanyonge. Unaweza katuona tupo wachache, wengine wanaenda wachukuliwa wengi. Wajiuliza wapoje, mbona hawa wachache alafu kama asimame alafu bendera ya pepe sijui na nini sasa, kama mlingoti wa chuma bendera ya chuma. Sisi tunasimama kwamba sisi ni wachache lakini ni wengi, kwamba tunampa support ya kutosha kuonyesha kwamba milioni 10 sisi tunaitaka na iondoke popote na rudi hapa hapa. Hatushawishi kwamba kila mmoja labda wa hapa labda sisi tu ndio tukamwone Tasiana. Hapana, tunashawishi kwamba kila mtu ambaye anajua kwamba umuhimu wa Tasiana au ubora wa Tasiana kama awali alivyoona katika hizo episode ambazo zimeonyeshwa na Unitalent, anakaribishwa kuja kuona shughuli hii, na haitakuwa ya kitoto, kwa maana kwamba atafurahi, alafu tutaondoka na hela yetu kwenda kusherehekea ambapo sehemu ambayo inanufaika zaidi. Na sherehe hii haitowafaa tu kwamba Kwa sababu ni wana Estic, itakuwa ni wana wote wa Tasiana. Yaani mtu yote ambaye unamsupport Tasiana, hela hii milioni 10 nayo inakuisha. Oh, wanangu mnasemaje?
Kwa mimi kusema ukweli, nina kila sababu ya kuwa mshindi kwa sababu nina deni kubwa la kulilipa. Kuna watu wengi wako nyuma yangu, kuna familia yangu, mama yangu mzazi, kuna wanafunzi wenzangu wanachuo ambao wako na mimi tangu mwanzo wa shindano mpaka kufikia leo hii. Ukiangalia pia mimi ni kiongozi pale chuoni na nipo wizara hiyo hiyo ya burudani, michezo na sanaa. Kwa hiyo kufeli kwangu manake nimeangusha chuo, nimeangusha supporters wangu. In short, nina kila sababu ya kulipia hilo deni na kila sababu ya kushinda.
Unitalent,